Katika eneo la Maili 9 lililoko Kajiado ya Kati, wanafunzi hawa sio wanafunzi wa kawaida, ila ni wanafunzi tena wazazi waliokomaa na wamehitimu masomo ya Gumbaru. Kulingana na Kilena Ndekena, mama ya watoto wanne ambaye pia amepitia masomo ya Gumbaru, lakini kuolewa kwake hakukumfanya akate tamaa ya masomo.
Mimi nimekuja kugraduate hapa nikiwa mzazi. Changamoto mimi nilipitia, nilitolewa shuleni na mzazi wangu nikiwa darasa la 7, nikaozwa kwa mzee. Nilikuwa natamani sana niwe nimesoma, niwe nimepata degree, lakini sikufanikiwa. Lakini vile gavana wetu alikuja kutuletea elimu ya watu wazima bure, ndio nikatamani kurudi pale. Lakini ile changamoto tunapitia saa hii ni kutokuwa na walimu shuleni, ni kutokuwa na nafasi ya kutoka kwa ndoa kuja shuleni, kuwa na watoto nyumbani.
Ingawa jamii ya Wamaasai imekumbatia elimu kwa kiwango kikubwa, wakazi sasa wameona manufaa ya masomo kwa jamii, wakiongezea kuwa masomo ndiyo yalikuwa changamoto kubwa katika kaunti ya Kajiado, wakisisitiza kuwa masomo huchangia katika maarifa ya binadamu.
Masomo kwa jamii ni jambo la maana sana. Tunaona watu wengi sana ambao wamegraduate na itakuwa ni mambo ambayo itasaidia jamii kwa sababu watu wengi elimu, tumesema siku nyingine ya kwamba watu wetu ama Wamaasai hawana umaskini kubwa, lakini ile umaskini ambayo wako naye ni masomo ambayo ni umaskini wa elimu. So tunaona tunafurahia kwa sababu kwa jamii yetu wanapoenda kupata masomo ni wataenda kupata maarifa mengi. Tumeona wako na shamba, wako na mambo mengi ambayo wamefundishwa. Kando na masomo tu ya kujua kusoma na kuandika, pia wamepata skills zingine ambaye itawasaidia katika maisha yao. Na hiyo ni jambo la maana sana. Hiyo ndio tunahitaji kwa jamii yetu.
Masi Njiriri ambaye anasimamia elimu ya watu wazima kaunti ya Kajiado amesema kuwa changamoto kuu ni ukosefu wa fedha na hata magari ya usafirishaji. Kizuizi kikubwa kinachoibuka ni mila iliyopitwa na wakati ambayo imechangia watu wengi kutochukulia elimu maanani.
Wamama ndio walikosa kwanza sana nafasi ya kuingia darasani kwa sababu ya our cultural practices kama FGM, early marriage, na bado ndio imekuwa donda sugu katika jamii na haswa ya wafugaji. Ukiangalia hawa wafugaji wote, zile kaunti zina wafugaji zote, wanapitia changamoto hizo za kukosa masomo na bado wanakuwa wanabaki nyuma sana.
Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amewapongeza wanafunzi hao waliohitimu, akisisitiza kwamba atahakikisha kuwa wanafunzi ambao wamefuzu watajiunga na miradi tofauti tofauti kaunti hiyo.
Ndugu wapendwa, nimesema hapo awali kidogo kwamba shida kubwa tuko nayo kama Kajiado na haswa community ya Maa ni vile sisi tulishika mila yetu tukafikiri mambo ya masomo ni mambo ya wazungu, na vile tulikataana na mambo ya wazungu tukakataana na elimu na ikakuja kutudhuru pakubwa sana. Na kwa hivyo wale wamehusika kufanikisha hii elimu ya watu wazima, mimi nawashukuru na wapongeza, na niseme serikali yangu itaendelea kuwa karibu sana na nyinyi na pia kushikana na nyinyi, kile tunaweza kufanya kama serikali tutafanya.
Hata hivyo, Ndekena amewasihi wazazi kutowaoza wasichana wao mapema, bali amewataka kuwashirikisha kwenye masomo ili waweze kujitegemea siku za usoni.
Ninawahimiza wazazi wa saa hii, ile kitu tunataka kuwaambia, msije mkawaza watoto wenyu mapema, maana ile changamoto mimi nimepitia ni ngumu sana. Juu kuingia ndoa mapema ukiwa darasa la 7 ni ngumu. Saa hii mimi niko na watoto wako secondary wawili na niko na wengine wako primary. Na mimi mwenyewe nataka kusoma. Juu kwa roho yangu mimi nilikuwa natarajia sana nisome na nipate degree na ningependa sana kuwa secretary, lakini sikufanikiwa. Lakini vile saa hii tumepata, ndio ninataka kufikisha hiyo ndoto yangu.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.